Rais wa zamani wa Sierra Leone Ernest Bai Koroma ametangazwa kuwa ni mshukiwa kwenye upelelezi unaoendelea kuhusiana na jaribio la mapinduzi la mwezi uliopita. Koroma ambaye amepewa dhamana Jumamosi alikuwa ameshikiliwa nyumbani kwake huku akizuiliwa kufanya mizunguko. Inspekta Jenerali wa Polisi William Fayia Sellu amesema Jumanne hii kuwa Koroma hayupo rumande na polisi wanampa heshima anayostahili kwa sasa. Hata hivyo, IGP Sellu amesema hiyo haimaanishi kuwa yupo juu ya sheria. Amesema washukiwa 80 wengine wanashikiliwa na polisi, miongoni mwao ni maofisa wa jeshi waliopo kazini na waliofukuzwa, polisi waliopo kazini na waliostaafu, raia na maofisa wa magereza. Mtoto wa kike wa Koroma, Danke Koroma, naye pia ametajwa miongoni mwa washukiwa 54 waliotangazwa kusakwa katika orodha iliyotolewa na polisi Jumanne hii wakati upelelezi ukiendelea. Serikali imeahidi zawadi ya fedha kwa yeyote atakayesaidia kukamatwa kwa washukiwa waliokimbia. Wiki iliyopita Koroma alisema kuwa ataamini mchakato na utawala wa sheria kuchukua nafasi yake. Wakati huo huo, jumuiya ya nchi za magharibi ya ECOWAS imeridhia kupelekwa kwa wanajeshi nchini Sierra Leone.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.